Familia. Unajua ukijikunguta hata kama ni mawe iko hapo lazima ianguke. Kama ni kansa itaanguka. Kama ni pressure itaanguka tu. Kama ni laana itaenda kwao.
Kama ni sukari itaenda kwao. Sema nitajikunguta.
Yaani huwezi ukajikunguta Sara na kuona. Huwezi ukajikunguta.
Wale ambao ninangishi hata wanene kwa anga yako, nina make sure na mbingu ita make sure ya kwamba hawatafaulu, ya kwamba hawatafanikiwa, kwa sababu utapigwa nguvu mpya. Sema nitapigwa nguvu mpya.
Sema nitapigwa nguvu mpya. Sema nguvu mpya. Sema nguvu mpya. Si kuna mama alikuja hapa niking'oa pesa.
Na ujikungute laana zao, na ujikungute maneno yao. Ninaomba kama kuna maneno yalinenwa kwa anga yako leo, usimame ujikungute, yote yaanguke kwa mavumbi. Sema nitajikunguta maneno yao. Wengine walisema utaolewa, kama mimi niliambiwa kweli sitawahi oa, lakini nitajikunguta na 2026 ninajua mbingu itaachilia.
Rika kalabasea.
Sema oh!
Hayo ni maneno, wacha kujifanyanga hujarogwa
Yesu amekuroga, babu amekuroga, angu amekuroga, na mwenu nukuowete. Jikungute hiyo maneno leo yaondoke, ubarikiwe, upenye wakiona. Wengine wakasema hii kanisa ilikuja juzi, mbona inaendelea tukiwa hapa? Leo tatuma macho waone, kwa maana nilikwisha pigwa nguvu mpya na nikaachiliwa utukufu mpya na nikajikunguta uvumbi.
Wengine wasipopenya nitapenya. Kama washirika wenu hawaoni Mungu, hao wataona Mungu. That is my prayer.
Na kabla sijanunua shamba, as I always say, pokea shamba kwa jina la Yesu. Na kabla sijaendesha gari mimi, endesha gari kama Linda na Samuel na Patrick wako hapa, wako na magari. Kabla mimi sijaba, supokea mamilioni kwa jina la Yesu.
Wivya ing'ala wiva.
Sasa mapasta
Tukifunga washirika tutaendelea namna gani? Jisikie ni vizuri.
Unapata pasta amejaza kanisa, amejaza na wote ni viwete. Viwete vya kiroho na vya kimwili. Mimi hapa sitalisha viwete. Lazima tusimame, tusimame, tujikungute mavumbi, tujikungute laana za kwetu, ndiposa tufanikiwe Nairobi, ndiposa tufanikiwe kwa familia zetu.
Nilikuwa kwa mwene mtuma.
Simba imara ni simba wa kabila ya Yuda. Yeye akiguruma tu magonjwa ndio hukimbia.
Si familia yako itakimbia. Ai, wengine tumeongelelewa maneno mbaya sana. Kuna mkuu wa anga alisema sitawahi.
Si maana nitajikunguta maneno walionena kwako. Ninaamini unayaelewa kwa anga, ninaamini unayajua yote. Sema leo nitajikunguta.
Wengine wakaambiwa kama Mama Njakia kwa
na maadui wakutese. Sema sitatesekea Yesu na maadui wanitese. Hautatesekea Yesu na wachawi wakuroge. Never. Watakuroga, watakufa. Watakuroga, watakufa. Hata kama ni shosho yako na mama yako, atakuroga kwa kaburi.
Zisimbwe zidati rika. Na manjini anafikiria atakutoa kafara.
Ambarikiwe. Kabla hujaingia kwa kaburi, ninaomba yeye na majini yake. Basi.
Ripa.
Mboma yenu sio ya kafara. Mungu awazingire, Mungu awazingire, Mungu awalinde, Mungu awalinde. Wakitupa majini yanapigwa na shoka yanarudi nyuma, wakitupa tena wanapigwa wanarudi nyuma, na kisha inawageukia inawameza.
Sema amen. Simama, jivike nguvu mpya, jifunike mavazi mapya. Mavazi mapya ni utukufu wa Mungu. Kama ungeonekana kwenu ukifunikwa utukufu, lazima watakupenda.
Lazima watakuambia tuletee mchungaji ambaye amesimama nawe, ambaye amekuombea ukakuwa vile ulivyo.
Nani hapa nilisimama nikamwambia tu hapa hivi, hapa hivi,
kubarikiwa hapa hapa, kuinuliwa hapa, sema hapa hapa, Mungu anajivunia.
Sema hapa Mungu anajivunia. Mbingu inakonifahamu ya kwamba katika haya madhabahu hata wakinena wakushushe, Mungu anasema simama, jivike nguvu mpya, jikungute mavumbi. Sema nitajikunguta. Sema laana zao najikunguta. Sema magonjwa ya kwetu najikunguta. Sema maneno ya laana kwangu leo nitajikunguta. Sema yes.
Rabazaya.
Hapa karo ba. Angalia hiyo kiti sikwa, kwa maana watu leo watajikunguta, watu leo watavikwa utukufu mpya, watu leo watapigwa mavazi mapya, watu leo iko divine. Shara mahali hapa, shara na vijini ya mahali hapa. Leo Bwana anaachilia utukufu na wingu mpya. Leo Bwana rabashanda labazaya. Leo kuna utukufu mpya.
Hata kama ukuangi hiyo anga ikifunguka.
Hapa kuna mgeni ambaye ameingia, ambaye anayo mawazo, ambaye anataka kuniona mimi, lakini hata kabla hajaniona mbingu inakonifahamu ya kwamba ashaamuka, akaamuka, akapigwa nguvu mpya, akajikunguta, na wale waovu hawatamkaribia tena. Sema amen.
Si lazima ukuje nikuone one on one. Ukiingia ukiwa mgeni, Mungu anamalizana na wewe.
Zingine zinabaki story.
Hata Mutiso siku muhudumia na akamwambia Mungu akukumbuke na akamkumbuka. Hiyo siku nimepigiwa simu ya kazi.
Jirani, leo utajikunguta, visirani zao zitatoka kwako, maneno yao yatatoka kwako, hawatakutoa kwa hiyo kazi linda, watarejesha, watarejesha, kwa maana leo kuna utukufu mpya. Somebody say
Hapa Mungu. Nikakwambia na nitarudia tena, usipoona Mungu hapa, hata uende Mavueni, uende kule Loliondo, utambaki kuwa vile ulivyo. Jiite mkutano, jiulize shida ni nini. Mungu akwambie labda unaimbanga 10%.
Kama unakuanga na maumivu kwa mwili wako, utajikunguta mavumbi, yale maumivu yataanguka, yale maumivu yatapotea, yale maumivu hayatakurudia tena. Maandiko inaniambia wasiotahiriwa, walio na njisi hawatakurudia tena. Ufukara hautakurudia tena, kukataliwa hakutakurudia tena, pesa mama yangu haitakurudia tena, sukari haitakupata tena.
Nisaidie. Nongie jana akundwe kyole jesa mama. Kintu kita kinato tukafiko yuma kuweni tukatululano tukasioka tukoma tukasio yange inobe.
Sema ni kuamuka na kutembea. Sema ni kuamuka na kuenda mbele. Sema hakuna delay. Sema hakuna delay. Sema delay kwa maisha yangu iondoke. Delay kwa hii madhabahu iondoke. Delay kwa wana wa madhabahu iondoke. Delay iondoke kwa nyumba zetu. Delay iondoke kwa biashara zetu. Delay iondoke mahali popote. Somebody say amen.
Tena. Ninaomba hizo laana zisirudi kwako tena. Ninaomba hiyo vita isipate nafasi kwako tena.
Yesu akiikemea leo, akikungunguta mavumbi, ninaomba Yesu akufanikishe na make sure hawatawahi rudi. Somebody say amen. Mama Newton, kwa jina la Yesu, Bwana anaenda kuambia leo usimame. Mungu ameachilia
Mavazi mapya ni utukufu mwingine ambao sio wa kawaida.
Ndorini kwa jina la Yesu. Ninaomba leo Mungu aachilie utukufu mpya. Ninajua walio na wewe ni nabii wakashima, lakini leo Mungu anasema utajikunguta. Leo kipawa kitachipuka tena. Leo kipawa kitachipuka tena. Leo utukufu mpya kwako in the mighty name of Jesus.
Mungu atakufanya kitu kwa hiyo boma yenu. Mungu atakufanya mtu wa maana wa dhamana. Watakuja wakuulize ulifanya nini? Uambie ni kwa sababu niliamuka nikajikunguta mavumbi nikapewa utukufu mpya kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Kwa atangutinda hapo.